Yes, ndani ya episode 143 tunaendelea kusonga mbele, mambo ni moto kinoma noma. Hii ni idara ya Flavor himself kama dazani ya burudani. Washikaji wakiwa wanaendelea kusababisha mamzuka.
Kung ikaw nga,
Tangoli, kama kweli umeshinda uchaguzi, kamishna amesema mwenyewe.
misyon na lang.
Natumaini sasa usalama utakuwepo, lakini maisha yake yako hatarini.
Talaga patay.
Meya Migarito huyu mshenzi anaweza kuleta baraa tena,
Sigurado patay sana katotohanan na ikaw talaga nanalo, Tanggol.
kwa sababu lazima wazuie ukweli usije ukaonekana mbele za watu. Mambo ni mazuri kweli kweli. Mzee anasema lazima tumlinde kamishna kwa sababu Tangoli ndio mshindi na ndiye meya wa Manila.
Siya lang makakapagsabi na nanalo bilang mayor.
Kwa cha msingi sasa lazima mlinde yule kamishna, kwa sababu yule kamishna anaweza akauawa muda wote na ikaonekana kwamba ni tapeli. Sasa hapa Santino yuko katika mtihani mgumu, amweleze babake kwamba amemsamehe Tangoli au akaenda kuonana na Tangoli. Santino yupo akatulia tu hajalala. Babake anashangaa, huyu anaona hajala mpaka sasa hivi. Wewe kuna shida gani?
May problema ba?
Kuna shida? Anamuuliza kuna shida? Ah, jamaa anapumulia juu juu tu.
Ikausap ko.
Baba, mama na mimi tuliongea. Nini? Yaani anataka nini yule mwanamke? Wapi Tangoli alipo?
Nasaan tayo?
Hajaniambia wapi Tangoli alipo.
Iwanag niya sa akin.
Lakini amenielezea kwamba Tangoli hakumuua Elika wala hakumuua babu. Na wewe ukamwamini?
Santino!
Santino!
Walang ibang dapat sisihin!
Hakuna mtu wa kulaumiwa hapa. Kifo cha Elika na mtoto wako zaidi ya Tangoli. Yaani mzee anachochea vita wakati ukweli anaujua wakati mwingine. Anasema wale wamefanya ambush wakavamia familia Guerrero. Hii iko wazi kabisa. Wazi kabisa wale mbwa wakubwa. Lakini huyu Malitesi huyu tena mpumbavu anaendelea kumlinda mtoto wake tu ule. Yaani hakufikiria hata juu yako wewe. Lakini mama anataka mimi nikutane na Tangoli. Anataka mimi nizungumze naye. Ehe, mzee akaona hapa ndio moto sasa. Kwa nini? Kwa nini? Muongee kuhusu kwamba atamrejesha huyo Elka? Atamrejesha mtoto wako? Hawezi kumrejesha mtoto wako. Santino, sikia.
Ang dapat mo gawin ngayon,
Cha msingi sasa hivi ni kuwafanya walipe tu. Kwa sababu amemuua Elka na mtoto wako. Kwa hiyo anajaza sumu babake. Ndicho ambacho natakiwa tukifanye. Ni kuchinja tu Tangoli yule kuua. Ala. Anahemea juujuu. Mtoto si akajaa sumu na yeye. Akamwambia baba,
Tama ka, tay.
uko sahihi kabisa baba.
Wala nang mas mahal ka pa
Hakuna kitu muhimu kama maisha yangu.
maipaghiganti sa Erica.
Sasa lazima nilipe kisasi kwa ajili ya Erika na mwanangu. Baba akasema shabash, vizuri sana mwanangu. Vizuri mno. Sasa tunacheza nao mchezo mchafu. Balau linakwenda kufuata. Huyu akaamua kumake call, kupiga simu. Anahitaji kupiga simu sasa. Anataka kupiga simu kama hivi. Twende kazi. Mambo ni mazito kidogo noma. Simu ikawa inaita Roda.
Ay, Santi!
Santino, habari yako jamani, mwisho siku umepiga simu.
Ay, Roda, pwede ko.
Roda, naweza nikaongea na mama?
Friend.
Friend, Santino anapiga simu.
Hello?
Halo mwanangu.
Anak?
Mwanangu.
Ano,
Mwanangu, hivi tu umeshafanya maamuzi mazuri eh?
Opo, Nay.
Anamwambia ndio mama.
Napag-isip-isip ko na po yung mga
Nimeshafikiria kwa umakini na kila kitu ulichoniambia. Dogo anataka kuleta balaa, anasema tayari nimeshaongea na anafikiri niko tayari kuongea na Tangoli.
Salamat.
Ameshaongea na akili yake, anasema sasa ni wakati wa kuongea na Tangoli. Amebasi sawa, ongea na ndugu yako.
Tatawag
Basi ngoja nimpigie nikuunganishe naye, muangalie namna ya kuweza kukutana, sawa?
ko na magkita kayo kagad, ha?
Nitamwambia mkutane, akamwambia sawa, hakuna shida.
O, salamat, ha?
Basi nasubiria. Salama ti, asante. Ube mtoto akatua akiwa na mipango yake. Anaambia mpigie haraka Tangoli. Jamaa anaenda kumweleza bibi huko habari njema. Mama anawaza sasa, lakini hajui kwamba anamkanga mtoto wake. Hii ni changamoto. Simu ikaita kwa mtaalamu wa kupokea simu, tusikie balaa linalofuata. Balaa ni zito, simu inaita na hatimaye mtaalamu anamuita Intenga anapokea simu, anasema ni Loda huyu.
Alites.
Halo, Miss Tesi.
Alites.
Tangoli, mama yako huyu.
Nay.
Hello?
Halo mama.
Tanggol?
Sikiliza Tangoli. Nimeongea tayari na Santino. Amekubali kwamba atakutana na wewe.
Nashukuru, ni jambo zuri.
Usap kayo.
Tafadhali naomba uongee naye kwa busara basi, wewe ni kaka yake.
Hindi mo siya
Muelezee kila kitu kwa utulivu, sawa?
kikinig
Na imani atakusikiliza, ni mdogo wako, naamini kwamba nyinyi wawili mambo yatakuwa sawa.
Sige po, Nay.
Anabeba sawa mama, nitaongea na Santino.
Sabihin niyo po, magkita
Niambie wapi utakutana naye.
tren doon sa may Bautista.
Mwambie ni sehemu ya zamani ile ya train, nadhani tutakutana maeneo hayo.
Magkina niya.
Mwambie basi, nitamwambia.
ko siya kagad. Sa pagkikita niyo.
Basi mambo yatakuwa sawa. Nitaenda naye, ambia mama hapana.
Kami na
Inaweza kawa tunafuatiliwa hapa na mwisho wa siku itakuwa baya. Tutaenda kuzungumza sisi kama sisi.
unawaan po kami at may
Nitamfanya aelewe kila kitu mama, usijali.
Mas may...
Basi kama ni hilo jambo zuri, basi hakuna shida. Tafadhali kuwa makini, lakini na jaribu kuelewana, basi mambo yakae sawa. Mambo yakakaa vizuri kama hivi. Ni changamoto nzito. Baba, ni jambo zuri kwamba ndugu yangu amekubali. Mwisho wa siku naweza nikamwelezea.
Akong pumatay sa
Nataka nimweleze kwamba mimi sijamuua. Akaambia ni jambo zuri kuelewana. Nataka nimweleze mimi sijamuua mtoto wake. Santino anasema nafanya yote haya kwa ajili ya mke wangu.
Malala ko
Niliahidi kwamba nitamfanya Tangoli alipe kwa deni hili la kumuua mke wangu.
dahil ang sungay.
Huyu mpumbavu huyu mwisho wa siku naenda kummaliza kabisa. Kodogo ana mpango wa kwenda kumuua kakake kabisa. Ndio target alionayo. Hebu tuone. Tangoli anajua anaenda kuongea na ndugu yake, lakini kumbe ndugu ni gaidi. Ndugu ana mpango wa kumuua. Shughuli ipo bado. Yes, kitu inaitwa FPJ's Batang Quiapo, tunaendelea kurindima na mambo ni mazuri kinoma. Hebu tuone sasa haya mambo yataweza kukaa sawa au la. Mzee yuko hapa.
Ipagbabayad.
Anasema kila kitu alichofanya nitamfanya alipe. Ana hasira na Tangoli kinyama yani. Kwa baba na mtoto wote wamekunja. Yaani hapa ni mbuzi mbuzi babake.
Wow!
Rafiki wao wao, mwisho wa siku Tangoli na Santino wanakwenda kuelewana. Basi ni jambo zuri eh.
The mother is mothering.
Siku zote mother is mothering. Loda ni mpuzi.
Magkaayos.
Natumaini mama kwamba hakutakuwa na tofauti kati yao Malites.
Sakali hindi ba mas mabuting kunin mo na
Lakini jambo zuri tu kama mambo yatakuwa hivyo. Kuwa na imani. Mama ana hofu. Yaani ndio hivyo, plani yangu ilikuwa ni hivyo.
Takot ako kapag ginawa ko yun.
Anaogopa pengine kama mambo yakiweza kuwa balaa.
Na naman ako ni Rigor.
Jambo linaweza likatokea Uligori pengine akaingilia akaenda kinyume hivyo.
Luhin at lalasunin lang ni Rigor.
Mimi najua tu Ligori ataweka sumu katika moyo wa Santino. Usio karuhusu hilo jambo litokee. Pengine mambo yatakuwa sawa. Natamani ningeenda pale. Kwa sababu wakati huu ndugu anaenda kuongea, natumaini kwamba watoto wangu wataweza kukaa sawa. Mama anaogopa, lakini hajui mtoto wake mmoja ameshaingiliwa na babake kiakili, anatawaliwa. Miguelito anakunywa zake, baba mtu ana hasira, baba kaka yake huyu, yani baba akatoka kakake. Niko sawa, anasema wewe ni msumbufu sana eti. Umeenda kuwatishia polisi. Hivyo akili yako mbovu eh? Takukata mikono sasa hivi wewe, natosha Roberto. Jamaa muoga, kakake anataka kumpiga mangumi. Yaani wewe hujajifunza tu. Nishakwambia ukiwa mwanasiasa lazima uongee taratibu. Sio anza kutukana watu, umekuwa shosti wewe. Unakuwa kama mwanamke mbea anayetukana na watu mbele za watu. Anasema huyu Tangoli mshenzi kabisa.
Gagawin ko.
Ndiyo, nafahamu kwamba ni mshenzi, lakini hii sio njia sahihi ya kufanya. Umesikia, nitakukata mikono. Nini? Wewe ni mtu poa. Wewe sijegaidi tu kama wengine.
Hindi naman mangyayari ang lahat ng to kung
Bana, lakini Tangoli yeye ndo angekaa nje ya hili jambo. Anasema unajua nini? Eh? Na sijaribu kufikiria.
Ay, sira na ako.
Heshima yetu imeharibika kwa sababu ya huyu kenge Miguelito, vitendo vyake. Oh, tena mimi eh? Anasema huyu ndo katusababishia sisi matatizo. Amebeba tu uongozi yeye tayari majanga yametokea. Jack anaambia Roberto tafadhali. Kwa hiyo nilistahili kufa eti.
Yun ba dapat ang nangyari, kuya?
Hivi nimekusikia vizuri kaka. Kwa hiyo unataka mimi nife? Unataka nini hasa? Kaka mtu akamwambia sikia, ni bora zaidi kwa ajili ya kila mmoja, yani hata ungekufa.
Peke ako.
Kwa sababu cha kwanza wache utaila wako. Badilika. Umekuwa ni mpumbavu usiokuwa na maamuzi mazuri. Wewe Roberto unasema nini sasa kamishina? Je, yule kamishina Medina yule ametulipua?
kailangan tabo.
Mwisho wa siku tunawezaje kumzika yule?
Paano kung
Sasa Miguelito kwa mfano akisababisha matatizo hapa itakuwaje sasa? Hivyo anaanza umbea utazagaa kila sehemu, watu watazungumza, itakuwaje?
Good idea, ma.
Idea nzuri.
Announcement ko yung balita kay Commissioner. Mas Tanggol, kuya.
Huyu kamishina mshenzi.
Just let me do it.
Wacha nifanye kitu basi.
Dapat
Kabla ya kufanya jambo lolote kuanzia sasa, inabidi unifikirie mimi na ufikirie matokeo yake Na ufikirie namna ya kulitatua endapo likitokea tatizo.
hindi lang yung
Sio unalopoka tu, lazima ufikirie mbele, sio hapa kama kuku aliyefungwa. Jinga kweli wewe. Kumua hawezi. Wanamchukia lakini wanamtaka kwa sababu ndio anatatua matatizo yao. Wanao wanafikiria hasira zao ndio. Wakati ule simu inaita, baba anapewa simu hii hapa. Baba, nimepewa eneo ambapo naweza nikakutana na Tangoli.
Text na po sa akin,
Mzee akasema shabashi, hapa hapa leo. Vizuri sana. Ngoja nikaandae timu ya wanaume. Sasa leo Tangoli hapa achomoki. Mzee anasema yani kazi ya leo hapa, kumbuka kwa nini tunafanya yote haya.
Huwag mo ka.
Tunafanya kwa sababu gani? Kwa sababu ya moja tu. Ndio baba anatambua. Natambua ni kwa ajili ya kuiweka familia yetu ambayo Tangoli ameweza kuiharibu. Yaani tu hao wanasema hapo wanatengeneza familia kwa kuua watu ambao wanatafuta wema kwa ajili yao, wanawatendea wema wao. Hivyo ndivyo binadamu tulivyo. Unayemzania mwema anakuwa ni mtu balaa.
Kung Leo.
Bana Congressman Leo,
Ano?
Ano nangyari?
Ayop talaga itong mga gerero na to.
yani kilichotokea watu Grelo ni washenzi wa nyama kabisa.
Sa amin, mga
Wameenda kuambia polisi waje watuletee balaa, wamemkamata pamoja na Evelini.
Grabe mga gawin nila.
Sasa inakuwaje sasa? Ina maana watu acha watu mpaka itakuwa ni balaa.
Tayo.
Si Consi Emilio para makalabas siya kaagad.
Lazima tufanye jambo moja.
Sa atin.
Lakini Ponga alikuwa anatusaidia.
Ito umuwi.
Sijamuona pia naye.
Pansin eh.
Alafu pia hata mimi sikumuona.
Pero siguro,
Lakini nafikiri kwamba inabidi tujaribu kumtoa Pongai katika hili loda, kwa sababu ana wakati mgumu.
pong ipet na yung mga girero
Gilelo ndo watakuwa ni washenzi.
ng kanilang
Wote hawa wanaendelea kuwaumiza watu.
mas nawawala yung kanilang mga mas
Ndio hivyo, wanavyoendelea kupoteza nguvu ndivyo wanaendelea kudata.
lang, palaban na tayo.
Tunasubiria mapambano hayo, ndio mwanzo tu. Wanatupiga na machozi ya mabomu. Nakwambia mabomu ya machozi, nakwambia yanaendelea kuwasababisha watu walie tu.
Na kayo dito. Protest yung lakad mo.
Tesi, mkutano wako na Santino, nashukuru Mungu kwamba mambo yameenda vizuri.
Kamusta?
sa wakas
Lakini pia Tangoli na Santino wanaenda kuongea mwisho wa siku ili kuweka mambo yaweze kukaa sawa.
naniniwala ninyo
Kwa hiyo natumaini kila kitu kitakuwa vizuri.
Yan. Talagang plano niya.
Basi ni jambo zuri kama Tangoli anataka kurekebisha Manila, lazima aanze kwanza na familia yake kwanza.
Dapat sa pamilya na.
Amalize matatizo ya familia. Oh, ndio wakati mzuri. Everyone, kila mmoja. Emilio, Evelyn yuko wapi? Nimeongea na mwanasheria.
Tutulong para makalaya ka agad si Kuya.
Amesema atajaribu kupambana, lakini mwangalieni hii kitu kwanza. Bana, angalieni hii video kwanza. Jamani, habari za mida hii kila mmoja, nadhani kamishna leo atasema ukweli. Kuna mtu alikuwa anataka kumuua. Miguelito Guerrero alikuwa anataka kuniua mimi.
Na may resulta.
Ni baada ya kuwa amekuja hapa anajaribu kutaka kunipiga piga pesa kidogo, nikakataa, akataka kuniua.
Matanggap
Mimi sikukubali ushenzi. Lakini Tangoli ndiye aliyeshinda. Tangoli Montenegro ndiye watu walimchagua kuwa meya. Yeye ndio mtu ambaye ameokoa maisha yangu leo, na asingekuwa yeye pengine sasa hivi nilikuwa nimeshauawa na Miguelito. Kwa hiyo tunasubiria official mamlaka kutoka katika nguvu kubwa ili kuweza kuwatoa hawa Guerrero katika madaraka. Kwa hiyo mpaka sasa yeye kamishna wa NEC amesema ukweli. Kwa hiyo sasa hivi nguvu inayosubiriwa tu ni ya kuwatoa wale madarakani.
Kailangan siya niyan.
kung
Sasa tunamhitaji sasa kama Tangoli, Miguelito lazima atatafuta namna kwa ajili ya kutaka kumuua kamishna.
patay na ni Miguelito
Asingekuwa Tangoli, manake Tangoli ndio hivyo, angeweza kufa kamishna.
Talaga ni Tanggol yan. Tutulong.
Kama
Magdoble ingat na lang.
anatakiwa kuwa makini, ni cha msingi kwamba Tangoli awe salama, hiyo itakuwa inatosha.
si Tang
Tohanan.
Hakika ameokoa ukweli, manake Tangoli ndiye meya wa Manila, si ndio hivyo ete?
Ganyan na nga ang mangyayari.
Ndicho kinachokwenda kutokea kwa sasa. Kila kitu kitaenda kila ambavyo tulivyokuwa tukiomba.
Dideklara na din.
Manila itakuwa na meya mwenye nguvu aliyepambana, katoa jasho lake la damu, na ndiye Tangoli. Watu wanamwamini Tangoli. Sasa changamoto iko hapa.
tayo sa tambak.
Nadhani mnajua namna tunavyoenda.
Ito si Tanggol.
Tangoli atakuwepo pale kukutana na Santino.
Ito ang gusto ko.
Basi naomba niweke wazi kabisa, hakuna kupiga
Hanggat hindi nakakaalis.
hatua mpaka Santino ameondoka pale.
Go!
Msubirie sigino yangu kabla ya kufanya action yoyote. Usiku wa leo tunaenda kumuinda Tangoli na kuhakikisha kwamba tunakamilisha hii mission, dead or alive, yani mzima wamekufa, tunahakikisha kwenda kumshughulikia.
Isin natin si Tanggol. At ang mga
Yes sir.
Handa na kayo.
Wameambiwa watapiga risasi mpaka Santino ameondoka pale.
Sigurado.
Baba, una uhakika na hili jambo lakini kwamba litaenda sawa?
Nagdadalawang isip.
Kwa nini? Vipi, una mawazo mengine ya pili?
Hapana. Sasa Santino anakuwa anamficha babake, anasema sina mawazo yote ya pili. Sasa baba anamwambia Santino, sikia.
Hindi to
Hii sio muda, yani huu sio muda wa kuwa muoga. Tangoli ni mshenzi kabisa yule. Yule ameua familia yako. Yeye na babake ndio sababu mama yako ametutelekeza sisi.
Hindi dahil sa demonyo.
Kama sio yule shetani yule,
Sana buhay pa ako.
kakako David bado angekuwa mzima.
Kaya kung nagdadalawang
Sasa kama una mashaka yote au una kitu chochote, kumbuka yule shetani yule ameharibu familia yetu.
na lang ang demonyong yun.
Kwa hiyo lazima tukamnyoshe. Kwa hiyo baba anamwambia yule ni demon, yani na demon ni jitu linalotisha, shetani unaweza kusema tu kwa kifupi. Sasa hebu tuangalie, wanaenda kudili na shetani, wanamuita demon Mr. Tangoli, na yuko na babake. Ni moto au babake, usitume mtoto. Katika episode inayofuata baki na mimi tuendelee kuenjoy. Hii hapa ni The Defender, The New Chapter. DJ Junior mitamboni, sauti ya Laza, sauti ya burudani. Kama dazani ya burudani, tena sawa babake.